Iska bari degta ayaan ku soo bari taariikh loo bogo boqorkeenu galaday. Beesha weyne Ajuuraane baaxadale geeska bari degta ayaan ku soo baryo taariikh loo bogo boqorkeenu galaday. Barbarka Bu'aala iyo Buula Gaduud beesha Diisoorjan iyo beydka Goorgaray doodaya booqdo oo ku bulahala aabi. Barbarka Bu'aala iyo Buula Gaduud beesha Diisoorjan iyo beydka Goorgaray doodaya booqdo oo ku bulahala aabi. Habla bilicsanoo biyo dahabsidii loo bidhaansada Baardheer iyo Sako barbarey hureen bay ku bilaayihiin.
Hawa jamii unaona hapa, hii ni ukoo wa jamii ya Ajuran. Tunakukaribisha sana na uwepo wako tunasema asante, asante, asante. Mungu akubariki kwa kutuchukulia time wewe pamoja na ndugu Machele. Ndugu Machele, unajua hii area ni area yake, si ndio namna hiyo? Ndugu Machele ni MP wa Mvita. Sasa hii eneo tuko eneo yake. Leo ataongea na watu wake wa Mvita, maneno siwezi mwekea kwa mdomo. Bwana Machele pia karibu. Kwa hayo, kwa tusipoteze wakati, tunaenda to the next program. Sisi kama jamii ya Ajuran tunasema asante, karibu, na peana maiki hii kwa ndugu waziri wetu ambaye pia ni mmoja wetu wa Ajuran ambaye atakuja, alafu then atatuintroduce watu wake, sherehe itaendelea vile inavyotakikana. Kwa hayo tunasema asante, karibu, karibu bwana waziri. Makofi ya bwana waziri.
Leo nimevaa kofia mbili. Kofia ya kwanza nimevaa kofia ya kama mimi ni Ajuran, at the same time mimi ni Somali community na the bigger umbrella ambao ni Cushite. Kofia ya pili nimevaa kama waziri wa utalii, utamaduni na biashara. Kwa hiyo hii ambayo tuko hapa sasa, niko katika kiwango cha kazi yangu kama waziri wa nini? Utamaduni. Your Excellency, there's a bill which is coming up. It is a culture bill. That culture bill ita entail ya kwamba instead of every community in Mombasa wakuwe wanafanya nini yao, because agenda 10 ya governor ni ya kuhakikisha there is a cohesion. Wote majamii zote ambazo ziko Mombasa ziko pamoja na zinafanya kazi pamoja. That is why I'm working on that bill, Your Excellency. Hiyo bill itakuwa na one week ambao sisi tutatumisha utamaduni za makabila zote ambao ziko Mombasa. That bill is on the way, Governor. Once we have that bill, as a community, as a Mombasa County, tutakaa chini tuhakikishe ya kwamba tumeendelea. Ya pili, Your Excellency, pia kama waziri wa biashara, na nimetoka katika jamii ambao pia ni jamii ya biashara, kweli ama si kweli? Na tunajua shida nyingi sana pia mnapita. Kwanza maksusa pale Marikiti ni kitu ambao tumezungumzia tukiwa pia na Daleno pia. Ni vitu ambao kama jamii mmeniletea na tumekaa chini tumezungumza, tutapanga ya kwamba tuhakikishe ya kwamba kama department, my primary objective to ensure that is a conducive environment for the business people to work. So hiyo ni kazi yangu na hakikisha kwamba nitafanya. Ya pili pia tukiongea pale pale katika biashara, kuna faida kubwa sana tutapata katika nini? Katika hii county. Na mimi nikiwa pia nikivaa kofia kama waziri wa biashara, ni kuhakikisha kwamba the young entrepreneurs, lazima tuhakikishe vijana wetu sasa, because kazi tumeona kazi ambao inataka watu 3,000, we are getting application ya 50,000. Ina maana the deficits ambao iko haujulikani wanaenda wapi, si ndio? And that is now we are moving from white collar job, tuhakikishe ya kwamba tunajaribu kufanya vijana waingilie biashara, tuwatafutie seed capital waendelee na biashara, Your Excellency. Your Excellency, pia napenda sana kumshukuru mbunge wangu Machele, tumetembea naye miaka nyingi sana, na kilio yote ya jamii, si jamii ya Ajuran peke yake, jamii ya Somali na Cushite ikifanyika, Pia yuko pale kutusaidia in terms of bursaries, pia tumewekea na pia ametuwekea nafasi moja katika CDF. Tuna mtu mmoja, msichana mmoja ambaye yafanya CDF, pia anahakikisha kwamba swala lote ambalo linahusikana bursaries ya jamii ya Kushite ama Somali inafuatiliwa. Your Excellency, pia nafasi nzuri pia umenipatia katika hii jamii ya kuhakikisha kwamba jamii tunatembea na wao kama masuala ya kazi pia tumefungua database pia. Najua kazi pia ni ngumu, watu wengi wanaangalia, na mimi si peke yangu niko pale. Kwa hivyo mimi naomba tu kama jamii, hii ni sherehe ambao tumefanya kila mwaka, utamaduni. Watu wanauliza leo hii sherehe ya Ajuran ni sherehe ya nini? Your Excellency, Ajuran Empire ilianza from 13th century mpaka decline yake ilikuwa 17th century. So ni historia ambayo ilianza jana na jana, na hapa sisi leo tuko tu kuhakikishia kwamba ile historia iko, tumeendelea nayo.
Sasa mimi ni gavana ambaye Mwenyezi Mungu amenibariki. Wacheni niwaambie, sherehe hii ya Ajuran nilikuja kabla sijakuwa gavana, kisha mkaniombea Mungu, Mwenyezi Mungu, hamkuniombea Mungu peke yake, mliniombea Mungu na kura pia mkanipatia. Mwenyezi Mungu akanijalia sahihi, nimekuwa gavana. Na kisha baada ya hapo hakuna siku ambayo nimekosa sherehe hii. Hata nilipokuwa nimepatiwa tarehe nikasema ya kuwa iwe itakavyokuwa tuwe pamoja. Na leo ni kweli sitoweza kukaa sana kwa sababu kuna sehemu nyingine ambayo kwamba naenda, lakini nilisema lazima nifike, ijulikane katika historia ya kuwa hakuna mwaka inshallah nitakosa kuwa pamoja na nyinyi. Sasa mimi nimesikia watu wote wameongea. Watu walivyoongea wakasema ya kuwa Ajuran Empire tulikuwa tumeanza kuanzia the Horn of Africa tukafika mpaka Central Africa mpaka sehemu ya Chad, tukawa ni ambao ni wafalme. Ukisoma historia ya Ajuran, sifa ambayo kwamba wako nayo, walikuwa ni kwanza watu walioweza kusambaza dini ya Mwenyezi Mungu katika kila sehemu. Walipeana scholarship za dini. Hii mambo ya scholarship haikuanza sasa na county, ilianza tangu wakati wa Ajuran. Watu walikuwa wakienda pahali, mtu anataka kusoma, anachukuliwa, anasimamiwa, anafanyiwa kila kitu kwenda kusoma. Na si kusoma dini peke yake, lakini kusoma dini na mambo mengine ambayo kwamba kwa wakati ule alikuwa ni sayansi. Kisha Ajuran wanajulikana ya kwa waliweza kutengeza barabara ya kufanya biashara kuanzia pembe za ndovu wakati ule zikikubalika, dhahabu na mambo mengi. Watu walikuwa wanaamini barabara, tukipita barabara ambayo kwamba iko chini ya Ajuran, mali yetu iko sawasawa na tutafanya biashara bila tatizo lolote. Sifa yao kuanzia mwaka 1200, wale watu wa historia wanasema ya kuwa ilikuwa ni 13th century, lakini wengine wanasema ya kuwa haikuwa ni imeanza 13th century, imeanza kuanzia 12th century, mwaka 1200. Lakini mimi nataka leo tuweze kukumbushana kitu kimoja. Leo sisi tuko hapa kuweza kusherekea mababu wa mababu, mababu na manyanya wa manyanya wa manyanya, wale walikuwa wako katika mwaka 2200 kwa sababu ya tabia zao, watu ambao walikuwa ni waaminifu, watu ambao walikuwa wakipatiwa uongozo wanajua ni kitu gani, watu ambao walikuwa ni wajasiri, watu wenye kupigania haki, watu ambao walijua wametoka pale nyumbani na wanaenda katika sehemu nyingine, kutakuwa na watu wa dini tofauti na kabila tofauti, wakaweza kuwaweka pamoja.
Sifa yao imefanya leo sisi baada ya miaka yote kuanzia mwaka 1200 hadi leo tukawa tunasherekea yale ambayo yaloweza kufanywa ikajulikana kama ni Ajuran Empire. Ile swali ambayo kwamba iko sisi baada ya miaka kadhaa tuweze kufanya mambo ili watu waweze kutukumbuka sisi kwa yale ambayo tunaoyafanya leo. Tuweze kuiga, hata kama hatuwezi kufikiria mambo mapya, lakini tuweze kuiga. Na Mombasa tutakuwa ni wenye kuchukua mstari wa mbele. Mimi ukiangalia baraza yetu ya mawaziri, mimi niko na kabila zote, niko na Wasomali ndani yake, chief officers wako ndani yake, ukienda katika Public Service Board wako ndani yake, katika mambo ya ajira ya kazi wako ndani. Juzi nimechagua board tatu na nilihakikisha ya kuwa kila kabila uso wake uko katika board zile, na hata board nyingine ambazo nitazichagua karibuni, kila kabila, kila rangi, kila dini itakuwa ndani yake. Hii ndio ile mwelekeo ambao kwamba tunataka kuweka katika Mombasa. Na sisi kama viongozi, kama tunaonesha kwa mfano, ni lazima wengine waweze kuiga. Hapa kuna watu wa biashara ambao kwamba ni muhimu, watu wa biashara wakubwa wakubwa wako hapa hapa katika hii ukumbi, kuanzia upande huu hadi upande huu. Na mimi nataka kuwaambia, hata ukiuliza watu wa biashara, akiwa ana bidhaa yake hategemei jamii peke yake ndio iweze kununua, anauza bidhaa yake kwa watu wote. Ukienda kuna walimu hapa, mwalimu lakini ambaye kwamba hafundishi jamii yake peke yake, anafundisha watu wote. Kesho kukitoka madaktari, kukitoka maarchitect, kuna watu ambao walioweza kupitia kwa mikono yenu. Na hii ndio furaha ambayo kwamba tunataka kuweza kuiweka. Kwanza tuwe sisi wenyewe kama jamii tuwe na umoja. Baada ya umoja yetu sisi kama jamii, na hii Mwenyezi Mungu awajalie msiweze kupotea. Baada ya Mwenyezi Mungu kuwajalia ile jamii kuwa kitu kimoja, kisha muweze sasa kuhakikisha ya kwamba mumeweza kuweka na wengine na wengine na wengine, ili sifa yetu iweze kusikika baada ya miaka mia kadhaa kutoka leo, ya kwa kulikuwa kuna watu katika mji wa Mombasa waliweza kuunganisha jamii zote, kama vile sisi tunakumbuka mwaka 1200 hadi leo ya kwa kulikuwa na Ajuran Empire iliyoweza kuweka watu wakawa ni kitu kimoja. Tunaweza kuwa na tofauti za hapa na pale, hapa na pale, huyu anaweza kusema ya kwa mimi ni hivi, mwingine akasema mimi ni hivi. Hata mimi kila nikienda nasema ya kwa mimi chama yangu ni ODM, mimi ndio deputy party leader ya ODM, nitauza sera ya chama yangu. Mwingine pia kuna sera yake, aweze kuuza sera yake. Lakini katika hali ya umoja wetu tusikubali kuweza kugawanywa kwa njia yoyote. Tumeelewana mpaka hapo, sio? Kwa hivyo mimi ni kutoa shukrani tena za dhati na kuwajalia masikizano, mwelekeo, na muko na representative nzuri ambao kwamba wako katika ofisi yangu kila siku wananiona. Kama kuna lolote mnahitaji kutoka kwa serikali yenu ya county, milango iko wazi inshallah. Si ni sawa namna hiyo? Na nilisikia hapa mambo ya Mombasa yangu ambao program imeweza kumalizika. Karibuni kutakuwa na program ya skills mitaani ambao watu wote wakiwemo ni jamii yetu, jamii nyingine na jamii nyingine waweze kufaidi, na hata pia pengine panapo majaliwa. Unajua mlichagua gavana kidogo bongo linapiga hesabu mbali, sio? Hata kama serikali leo ni mwezi karibu wa tatu, tunaenda mwezi wa nne hatujapokea pesa, lakini ni lazima tuweze kujipanga hapa na pale, vijana wetu angalau waweze kuingia na wao katika ajira, sio? Kwa hivyo tukichukua vijana tuone sura pia ambazo kwamba zitakuwa zetu ziko hapa, sura za Nyingine nikienda nione sura zao, nikienda kwengine nione sura zao, na ndio furaha yangu ya kwa Mungu akinijalia baada ya miaka 10 niache Mombasa ya watu wote, dini zote, rangi zote, kabila zote, tumeweza kuishi pamoja. Kwa hayo mengi, asanteni sana na Mwenyezi Mungu awajalie kila laheri. Asanteni sana.
Mjambo tena. Nitamtambua Chief Officer wetu hapa, karibu uzungumze na Ajuran community.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ajuran yoya. Amale yoya. Mashallah. Mimi nataka kupiga shortwave kidogo. Your Excellency, nataka nikwambie warra Ajurana Mason arjitaniyu wal jeelatani wal jeelatani yaa wal qabatani warkan akaafaan keen kan dubbe cufaa isin lazima wal qabateen dassa akkana fulaa tokkeennee fulaa tokkeennee akkasii nuulleen ak dagadhaan dhageettanii waan isin taaten jaarsaa kan gavana kan namni kun namdassa, namni kun namdassa, namuu isin hin sobini jaarskan qabaa nu jabeessa. Yoo isin jaarskan qabaatten isinillee fuula tokko hin geetten. Duwwan isin taaten nu yaa agarree naaf Osmaan yaa agarree. Your Excellency, nakusengenya kidogo. Nawaambia mimi na Osman tushakujua, na wakitembea na wewe tunaweza fika mahali, na kweli tutafika mahali. Kwa hivyo sisi ile kitu tunasema jamani, si mnajua vile tunafanya eh? Wacheni zile za kutoka hapa, hata zile za nje, hata zile za nyumbani ziletwe hapa, sawa sawa. Na lazima mkitaka mazuri zaidi, na nyinyi pia mnajipanga hapo hapo. Tunasema zile zingine mumeleta, gavana, hizi peleka pale unataka, hii ingine kidogo wacha sisi pia tuangalie hapo, si ndio? Ili serikali iweze kuwasaidia, na tayari inawasaidia. Mi najua maajurano wamejaa wengi kwa Mombasa yangu juzi, si ni kweli? Si ni kweli? Mbona umenyamaza? Na bado mambo mengine mazuri pia itakuja. Kwa hivyo hii serikali inajali watu wake. Mimi saa ingine hata nafikiria nasema governor akimaliza hapa, si hata tunaweza muazima huko kwengine pia aweze kutengeneza vile anatengeneza Mombasa. Si mtu anaweza ambiwa bwana, ukimaliza kazi mzuri hapa, hata kule pia tunataka utunyoshee kidogo. Governor, sisi tunakupenda na najua Ajuran hawa hawatabanduka. Kwa hivyo mimi ile nasema tu kitu moja, wazee hapa wameongea vizuri sana kwamba kama hamuna umoja basi hata msiwe mtasema mambo yale ya zamani vile Ottoman Empire, Ajuran Empire, tulikuwa na Oromo Empire, tulikuwa na gani, zote hizo ni stori za zamani. Saa hizi nyote mumechenuka na ni generation ambayo inaweza kupiga hesabu 1 plus 1 wakajua kweli ni 2 sio 11. Sawa sawa. Mimi ninaomba tushirikiane, tutembee pamoja ili tunamuozesha bibi wa pili tena gavana. Si ni sawa? Ili mambo yakuwe mzuri. Kwa hayo machache mimi nasema asanteni sana.
Na sasa namtambulisha waziri wetu Madam Kibibi. Karibu Madam Kibibi.
Asante sana Bwana Osman, His Excellency Gavana wetu wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir, mbunge wa Mvita Mheshimiwa Mwachele, viongozi wa Ajuran, viongozi wa entire Somali community, mabibi na mabwana, wana Ajuran wenzangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ajuran hoye! Ajuran hoye! Mimi kwa majina naitwa Kibibi Abdalla.
Mimi ni waziri wa uchumi samawati pale kaunti ya Mombasa. Mimi ni ndugu ya Osman, tumekuwa mandugu kwa muda mwingi na mpaka sasa hii nimekuwa Ajuran mwenzenu. Kwa hiyo mimi ni mwenzenu. Asanteni sana. Mimi langu ni kuwasalimia na kuwasisitiza kuwa tutembee na gavana wetu mpendwa. Yale mazuri ameyafanya kila mtu anayaona, na mwenye macho haambiwi nini? Haambiwi tazama. Sasa hakuna kuteteleka jamani, hakuna kudanganywa. Na mkiwa na Waziri Osman hapa akishika bendera, naamini inshallah ikifika 2027 wembe ni ule ule. Asanteni sana.
Shukran sana Waziri Kibibi.
Hablahoodu geesiyo gaaribay dhalaano boqortooyo gulahoogaygana joogto dhulka gees.
Asante. Governor wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir, Waziri Osman, Waziri Kibibi, Chief Officer, viongozi wa Ajuran Community ya Somali, wakazi wa Mombasa, mama zangu, dada zangu, wazee wangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ajuran hoye! Ajuran hoye! Aya, asanteni sana. Leo ni siku ya furaha kama mimi kiongozi wa Mvita kuja kushirikiana na jamii ya Ajuran. Mimi nitakuwa mchache leo, ni kuja kuwasalimia, si ndio? Kwa sababu furaha nilionayo, wakati wa siasa tulikutana tukaomba kura zenu na tukawapa ahadi zetu, na nashukuru baada ya siasa, baada ya ushindi bado tunatembea pamoja kama alivyosema Osman. Wakati mi mfuko wangu ni mdogo, siwezi kujifananisha na governor, si ndio? Hata nafasi zangu za kazi ni kidogo. Katika nafasi za CDF staff wangu hawazidi 7, 7 employment, lakini nimehakikisha nafasi moja imeenda kwa Ajuran ambao ZEDCO ameniletea msichana mmoja anafanya kazi hapo kwa ofisi. Na kila maendeleo tunayotoa kama ni bursary, ni driving, anything inayotoka kwa CDF tunahakikisha slot za Ajuran tunampatia ZEDCO, analeta majina na watu wanafaidi. So sisi tutaendelea kutembea na jamii, na hivi mnavyotembea nyinyi pia inatupa sisi nguvu, kwa sababu mnatuonesha mko na umoja. Kama alivyosema Chief Officer kwamba zile za kule pia zikuje huku, na mimi nitasema hizo zote zije na nyinyi pia nyote mmoja wapi Mvita hapa, si ndio? Kwa sababu tuna malengo,
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
tuna malengo
Waan idin salaam Ajuuraan meel baad joogtaan iyo waageeriga nala joogo shaamayaalka dhammaala martida sharafta leh.
kusogeza jamii zetu mbele. Sawa, asanteni, Mungu awabariki.
Gavana yetu MP Mchele, wale wageni wamekuja yote nimewasalamia. Kabila zote ziko hapa, kabila zote Gumode iko hapa, Burji iko hapa, Borana iko hapa, Gari iko hapa, Werde iko hapa, kila kabila nimesalamia. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, na hii ni sherehe ambayo inajulikana na sherehe ya Somali. Somali hii ni sherehe ya Somali, si sherehe ya kabila. Mambo ya Ajuran hiyo ni anshur ile ilikuwa lagu dhaqaalinaya waddanka weeyaane, sio mambo ya kabila. Hii ni boqortooyo soo jireen Somali weeyaane, kila mtu ajue kitu kama hiyo. Kwa hivyo mambo ya kabila hapa hakuna. Karibuni sana wani yetu, wale walikuja wote karibuni sana. Isitoshe, katika ulimwengu tulikuwa na bendera 43. Ile 43 moja ni hii ya Ajuran ambayo imetawala karne tano. Imetawala karne tano ulimwengu mzima, imetawala katika balozi ya kwanza ilienda China, alikuwa ni ya Boqortooyo Ajuran.
Wale maserikali walikuwa wakati iko na nguvu ni Portuguese na Dawlat Usmania Turki. Ile ingine ilikuwa Boqortooyo Ajuran. Ndio wale watu walikuwa ambayo wakati ilitambulika. Portuguese walikuwa wanataka kushika sisi kutawala nchi yetu katika Geeska Afrika, lakini haikuwezekana. Ilipigwa mpaka wamesurrender. Waliingia bara wa kidogo wakashoma, lakini hakuweza kuingia Mogadishu, ilisugiwa. Ingine wale ingine ambayo tunasemanga wa Ethiopia Habash walikuwa wanataka kupigana na sisi, na hiyo tumekataa, tukawapiga mpaka wameenda. Tena kuna Cristóvão da Gama na Vasco da Gama walikuwa Portuguese ambayo waliingia, lakini tulikataa hiyo mambo sisi katika Ajuran community ambayo inaitwa nini, Boqortooyo Soo Jireen Somali. Kwa hivyo tumekaribisha wageni yetu, karibuni sana. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Said Nuke.
Shukran, Your Excellency. Sasa nitamuita Said Nuke kidogo tu utupatie kuhusu Ajuran.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza nashukuru Bwana Gavana, bunge wetu Machele, ambapo wakati wowote tuko na sherehe tunakwanga hapa na yeye, mahali popote tuko ako na sisi. Kwa hivyo langu ni kuwashukuru wote ambapo wamekuwa na sisi kila wakati. Jambo la pili, lazima tujue kwa nini tunasherekea siku ya leo. Siku ya leo ni muhimu kwa tarehe ya Ajuran. By extension, muhimu kwa Wasomali, kwa sababu kutoka karne ya 13 mpaka 17 Somalia ilikuwa inatawaliwa na Ajuran, ambapo inaitwa Ajuran Empire, na wali extend mpaka Central Africa kule Chad. Na pia wakati huo utawala ambapo ni kubwa kwa sehemu Afrika nzima, sehemu za Afrika nzima ni hii utawala ya Ajuran. Kwa hivyo, na si kutawala peke yake, wameendeleza dini, wameendeleza umoja, wameendeleza ushikamana, wameshikamana na wananchi, ndio waliweza kutawala muda hiyo yote. Nikieleza kidogo Horn of Africa, mkiangalia Horn of Africa, mkienda Chad leo, wale wako huko mnaona ni Wasomali. Mkiangalia tu mnaona hawa wa Chad ni Wasomali. Kwa nini? Empire ya Ajuran walifikisha dini sehemu ya Chad, na mahali ambapo watu wanaelekea wakifika wanabaki wengine hapo. Haya, tukiangalia hiyo empire, walikuwa na piganwa sana na Portuguese sehemu za Ethiopia, lakini wote walizuia, hawakuweza kuvunjika, empire haikuvunjika kwa sababu walikuwa na nguvu na ushikamano. Kwa hivyo walitawala hizo miaka 500 kwa ajili ya ushujaa wao. Mkiangalia ama historia, mkikumbuka Omanis wakati walikuja kupigana na Portuguese hapa, walipitia Mogadishu, Somalia, wakaomba usaidizi kwa Empire ya Somalia, wakapewa jeshi, wakakuja hapa Coast, wakapiga Portuguese in 1698. Portuguese walitimuliwa. Kwa hivyo hiyo ni tarehe ambapo hata Mombasa hapa Lazima ikumbukwe. Jambo lingine, mkiangalia utawala ambapo imedumu karne 5, ni nini inafanya idumu hivyo? Ya kwanza, ushujaa. Lazima ile utawala ilikuweko ni utawala ushujaa na leadership, ambapo viongozi ambapo ama kiongozi ambapo walikuweko wakati huo ni waadilifu, ni viongozi ambapo wanaangalia maslahi ya watu wao. Sasa sisi tunasherekea kwa sababu ya kuiga mifano ambapo imefanyika karne ya 13, 14. Ya kwanza, lazima tudumishe umoja. Kila kitu kinabebwa na umoja. Community yoyote kama haina umoja haitafika mahali. Umoja ni muhimu, umoja ni nguvu. Hapo mbele kumalizia, kuna mwenzetu hapa ameguza nukta muhimu sana ambapo ni Abdiwahab. Ile nukta ni muhimu sana, mjue hivyo. Community lazima ishikane, iwe na umoja, iwe mahali popote watapita inajulikana, yes, hii footprint ni ya watu fulani. Nafikiri kuanzia hii mwaka, the last 2 years, vile tumeendelea, tumeanza kutafutana. Saa hii tunajihisi, hata tunajihisi sisi ni wa pwani, sisi ni wa pwani. Sisi wengine miaka 50 tumeishi hapa, kwa hivyo sisi ni wa pwani. Hizi miaka inakuja to behave kama watu wa Mount Kenya. Mount Kenya wanafanya nini? Kila kitu kikapu moja. Sisi pia hapa hakuna kwenda North Eastern wala wapi wala wapi. Hapa Mombasa, hapa Mombasa, mtu asitoke hapa aende Mandera, asitoke hapa aende Garissa ama Wajir ama Isiolo. Kwa hivyo tuwe hapa, tujenge gavana yetu hapa, tujenge bunge yetu hapa, tupate faida hapa. Isiwe unaenda huko ukirudi, ukienda kwa Machele we ni mgeni, haifanyiki tena. Tumekataa na tumekataa. Kwa hivyo mimi naonelea hii mwendo tumeanza for miaka 2 mpaka sasa, tuendelee na hii mtindo na tutafika mahali. MCA yetu haitakuwa moja 2027, ni 3 ama 4. Mjue hivyo. Ni hivyo, mjue hivyo. Kwa hivyo tushikane, tuwe kitu kimoja, tuwe watu ambapo wako pamoja.
Kualika chairman wa Somali Community uzungumze ndio niregeshe usukani.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Watu wa Malala. Amukeni sasa, amukeni. Today you have your own day, Ajuran Day, Kingdom of Somalia, longer time. That's in the historical. Also, I want to welcome everybody here today on behalf of the Somalis, larger Somalis. I think so, Governor and Mheshimiwa Machele, they can see a lot of tribes here, or clans, Garre, Ogaden, Majerten, whatever. They are Somalis, all of them. They are under one umbrella of the Somalis. Under this are other people of our neighbors from northern Kenya, from Isiolo or maybe Tana River. Also, we are brothers. Then I'm welcoming everybody today here, and we are great day of today for the Ajuran people. If I go back the 17th century, it was Kingdom of the Ajuran, controlling East and Central Africa.
That one brought together Somali united and a stronger country of the Muslim of the Somalia. Now still you supposed to be one good example to united other Somalis. We are here in Mombasa, and my secretariat and others, they talk about the day of election. Everybody is going to Mandera, Garissa, and another part of the country. You don't need, because you are in Mombasa, your kid is here, wanalewa here, anasoma here, kila moja. Your interest is Mombasa. Now, I don't want to go a lot of things here. I want to tell you today, my first agenda I am doing for you, it is for registration. Because hakuna mtu anajua number of the Somalis exactly, how much people in Mombasa. We have roughly 200,000, 100,000, 300,000, we don't know. We are going for registration. That registration, it is helps you. End of the day, is bringing something, asset is belongs to you. How is coming something asset is belongs to you? It is your contribution of the 100 shilling, 200 shilling, 1,000 shilling a month. A month. Then now we need this, watu wengine wametangulia kabla yetu sasa. Any community have community here, they have schools, they have hospitals, they have makuburi. What do you have Somali large community here? I don't think so. Individually, we have a lot of assets. But in Jamia, we don't have anything. Now my short plan, me and my team, inshallah, first 3 years, 4 years, you're supposed to have that things. Inshallah. We need this your help, and we need this the help of the county also. Governor is here, our MP Machele is here also. Because we can't go that long marathon started other Jamii 120 years in short period unless we got help from them. And I think so. Governor, what do you say about that? Aya, Governor here, he shake his hand, and our MP is here also. Then I wish you all the best. Today, Ajuran Day, I don't want to say a lot of things. Congratulations for Ajuran, and be united, and also let us have other people of our clans to do like this. And you are leader of the Somalis longer time, you're supposed to lead everybody like this unity. Under the Somalism. Also, don't forget you are Somalism, the kingdom of Somalia. You are leading the flag of Somalis. You're supposed today also to lead. And what went wrong, you're supposed to go back, make correction, inshallah. We are together. Nakubaliana. Aya, asanteni. Shukran.
Officials ambao wako hapa tunawasoma kila community vile wako, ndio tukuje na njia tuwaunganishe wote tuwe moja. Wakati wa election tukuwe watu moja, ambayo kura yetu iende kwa basket moja. Hatuwezi jipanga vile wamepanga Kikuyus in Mount Kenya. Kura yao inaenda mahali moja, hiyo inategemea president anatoka hapo, kila kitu hiyo ndio inaenda na government. Tunaweza fanya hivyo, tukuwe na umoja wetu, we can produce the governor tunataka, the senator tunataka, member of parliament yule tunataka, macouncillors, and hiyo utakuwa na nguvu. Lakini mambo ya kwenda Isiolo kupiga kura, kwenda Mandera kupiga kura, kwenda Garissa, Wajir, na hapo watoto wako kwa hapa wanataka kusomea hapa, hospitali yako wanataka kutumia hospitali wa Mombasa, haitawezekana. Lazima tufikirie kura yetu iwe hapa, ndio tuwe nguvu ya kusimamia watu wetu katika hii coast ya Mombasa. Hii Mombasa. We are talking about Mombasa, lakini tuko na Kwale, Kilifi, kila mahali. Lakini tuanzie Mombasa, tujijenge, ndio tujenge wale wengine pia. So wacha tuanzie Mombasa hii mwaka. Hii mwaka tunataka Mombasa Wasomali wote wa moja. Hakuna kusema ati mimi ni Ajuran, tuko wengi hapa, hapana. Hiyo committee mnaona, the chairman of every community watakuja wakae, watuletee mtu mmoja kati ya kila ward. Na huyo mtu tunataka hiyo board wenyewe wasimamie kila kitu, na tujaribu kuweka votes hapo, tuitoe huyo mtu atusaidie community. So si ati unasema ati Ajuran wako wengi wote, sisi tutasema hapana. Ni hiyo wale leaders tumewachagua, tuwapatie hiyo uhuru, watupatie mtu mmoja katika kila ward. Member of parliament tunaweza simama tukiwa tu tuko pamoja. Lakini saa hii vile naona Mombasa, niko hapa karibu mwaka 20 na vile nimesoma Coast, Wasomali wa Coast.
Wallahi waan kala qaybsanahay huku na huku, helter skelter kila mahali. Let's kuwe umoja wetu tutengeneze na tujaribu at least tu, watu wasikizane, tusikize wazee wetu, wakubwa wetu, tuwe na njia moja.
Ajuura yooya. Ajuura yooya. Awon teessa moo teessanii miti? Abboo waliin jirra. Kura isan dhoofsine moo isan ganne? Dua jireen isa waliin jira. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mengine tutaongea baadaye inshallah.
Ajuuran kee yooyya. Amma Jamila naan jedhani biima la fuul na beektanii. Isa warkiyyaayyuu. Ba galati Rabbiin badini ka guyyaa kanaan waliin geenne. Rabbiin guddaan gan dhibiillee ka akkana walumaan nuun gahinna. Gan kaan dhibiillee walumaan jirraani. Hin qaabatanii guyyaa akkana. Alhamdulillah ka gar Rabbiin guddaan irraallee nu gahe. Rabbiin guddaan sun dhibiillee nu gahin. Kwa ufupi ningependa kuongea juu lugha ya taifa ambayo kila mtu anafahamu. Nimesema asanteni sana kwa Mwenyezi Mungu. Kwanza asante kwa kufika siku ya leo. Mwaka kama hii, wakati siku kama hii mwaka jana tulikuwa pamoja, na ningependa kuomba Mungu tufike na nyingine. Tunasema tuendelee kuweka mila yetu mbele na tujue utamaduni yetu ni kitu bora zaidi katika jamii. Tufunze na watoto wetu waone vile sisi tunatunza mila yetu, nao pia tupate kuwafundisha. Tunasema asanteni kwa wageni wote leo wamefika hapa mbele yetu, kina Garat Sala na wale wengine wote, hamjambo. Asanteni sana kwa wageni wote. Kwa hivyo mimi mama yenu Jamila nasema shukran, mshinde salama, mkuwe na furaha ya siku hii ya leo tarehe 15 Ajuran Day.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waqtiga nagu yar, hadalka aad baan soo gaabinayaa, hadal badan ma qabo. Waad mahadsantihiin. Waxaan soo dhaweynayaa Mheshimiwa our governor, our MP, area MP, our ministers, guest of honors, karibuni. Leo ni siku kubwa kwetu na it's Ajuran Day. Ajuran is Ajura, is not tribe. Ajuran is Ajura, collection of the Ashura. And Ajuran, it's name of the sultans, but it's not Qabila. You rule that era, whole Somalia and East Africa, from Galkayo to Mozambique. But there was another royal and rules which calls Awdal, from Galkayo to Ethiopia. And those so-called, it means scholar, scholars, ulama. But Ajuran was the most permanent and the civilization of that time, and we are proud of it. That is the history of Ajuran. And also, I want to take this opportunity to talk on behalf of the Somali Council of Elders. As you know, and tuko na nini Somali communities. And marka waan ka baxaya Ingiriiska, Swahiliga, Soomaaliyan ku hadlaya, marka Soomaali baan nahay. Taasaa muhiimna, xaflad Soomaaliyeed weeye. Waxaan rabaa odayaasha meeshan jooga sida Sokorow iyo Maxamed in muxuu ahaa iyaga laftooda aan in aqoonsiiyo. Maxamed Istaag, Maxamed Cumar waa odayaasha Soomaaliyeed, Council of Elders of Somali Community. Sokorow, Cabdullaahi Sokorow, Hajir is a member of Somali Elders and Community, Said and others. Also, as you know, there's a Secretary General of Somali Community, chairman of Somali Community who spoke at Hadlai, Ile Ibrahim, Ibrahim yuko wapi, Hajir, and I want to recognize all of them. And also, as you see, there's a Cushites. So all of this, we are Somali. We are Somalis. Cushites, the leader of Cushites is Somali. Everybody knows. And our unity is paramount. Midnimada ayaan wax ku nahay, wadajirka ayaan wax ku nahay. Sisi tuko Mombasa na Coast. Hakuna kwenda tena huko Wajir na Garissa na Mandera. We'll be here and we'll be participate our brothers in Coast. So karibuni, thank you very much.
Haya ndugu Garat, thank you very much. Sababu ya time tunapatia chairman Ali Sheikh only dakika 2. Unajua kila mtu tukisema dakika 2 anachukua 5 minutes. Ali Sheikh, dakika 2 tafadhali.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bwana Gavana Abdulswamad Sharif Nassir, our MP, area MP, Mr. Machele, our Chief Officer Naleno, na all respected dignitaries, tunawambia karibuni kwa hiyo occasion. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tena wazee wa tabaka mbalimbali wa kutoka area ama kabila mbalimbali, wazee wa Ajuran na family wa Ajuran wote, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, vile ambavyo unamjua kwamba Ajuran ni one of the strongest pillars of Somalia, ni katika nguzo muhimu katika Somali, na Msomali ni katika nguzo ngumu mzito ama strong pillar wa Cushite. Kwa hivyo hivyo ndio tunaenda kabisa kila aina, tuko na kila mahali. Na history ya Ajuran si kitu ambao tunaanza hapa tu ama nini, ni ile tu hajawekwa kwenye mavitabu ama kwa sababu ya maskuli, lakini history ya Ajuran inajulikana sana. Ni kama Ottoman Empire wakati huo ndio ilikuwa inajulikana Ajuran nani ama ni nini. Lakini kwa muhimu sasa, muhimu ni kwamba vile ambavyo tulikuwa tunataka umoja, muhimu ni ile umoja ambao tuko naye. Vile ambavyo sasa hivi mmeonyesha ama mmetokea, tunataka hiyo umoja idumishwe, iwe fruitful na iwe ionekane kwamba hiyo umoja iko. Na vile ambavyo watu wengi sana ambao hapa tumeongea walisema kuhusu mambo ya kuonyesha hii sahihi ni physical action inatakana sasa practically tunataka kuonyesha kwamba tuko kubwa nini, tuko idadi ama hatuko mgeni Mombasa. Tunataka kuonyesha kwa kura, si kwamba tunataka kuonyesha kwa physical tu ama tuone hapa tunaonekana tu alafu tunaambia hao Somali ama Cushite wakati ikifika wakati wao wanaenda kurudi Wajir, Isiolo ama area hapa kuna. Lakini safari hii wacha action ndio ita speak. Wazungu wamesema kwamba action speaks louder than words. Wacha tutaonana 2027 ndio tutajua kama Cushite wako ama hawakuna. Sawa hivyo. Kwa hivyo community ya Ajuran ambao leo wako hapa, tunasema kwamba tuna mikakati ambao tuliweka kwamba namna ambapo wa kupata hizo umoja ama nini. Tumeongea kila kabila, kama ni Orma, kama ni Borana, kama ni other Somali communities, yote tumeongea na tumeweka mikakati namna ya kufanya fruitful hiyo issue ambayo ya 2027, na tunaomba hiyo itiwe kwamba wazee wenu ama wale ukija, vile ambavyo tutawasema ndio itakuwa.
Hamuoni hata minister amekaa hapo, mfurahi. Ajuran oya! Ajuran oya! Wazee oya! Vijana oya! Wasichana oya! Wasichana oya! Wamama oya! Asanteni sana, sina mengi mimi, labda baadaye.
Nawatakia jamii wa Ajuran maisha mwema, hali nzuri kiafya, kila kitu.
Mimi ndio Mzee Adan Ali, nawakilisha jamii ya Gari. Mimi ni mzee wa Nyali ya jamii ya Gari. Kwa hivyo Ajuran yoya tena yoya, asanteni sana, tudumishe umoja wetu sisi kama jamii ya Cushite pamoja Somali kwa jumla. Kwa hivyo nawashukuru kwa kunialika na watakia kila la heri.